Wenzetu wa OSHA, taasisi yetu inayoshughulika na masuala ya afya na usalama mahala pa kazi. Hapa OSHA tunachojivunia, maagizo ya Mheshimiwa Rais yalikuwa wazi kwamba ziko tozo ambazo zilikuwa ni kero kubwa kwa wafanyabiashara, lakini pia hata kwa wawekezaji. Mwaka uliopita, bajeti iliyopita, tulipunguza tozo 7. Lakini jambo ambalo ninapenda kuwapongeza OSHA kwa mwaka huu wa fedha, kwanza wameridhia zile tozo 7 ziendelee kubakia vile vile kwamba zimepunguzwa, hazikurudishwa tena. Kwa hiyo tozo zile 7 zilizopunguzwa muhula uliopita bado zimeendelea kubakia. Lakini mwaka huu wameongeza kupunguza tena tozo 4 zenye kero, na hivyo kufanya sasa tozo zote zilizoondolewa OSHA kufika tozo 11. Eneo jingine mahususi ambalo wamelifanyia kazi kwenye mwaka huu wa fedha na sheria ya fedha imeonyesha, tumetaka kuvutia uwekezaji kwenye vituo vya mafuta maeneo ya vijijini. Kulikuwa na tozo inayochajiwa na OSHA kwa kila anayefungua petrol station huko maeneo ya vijijini na sio huko mjini. Kwa hiyo kulikuwa na tozo ya laki kama 5 ambayo iligawanywa kwenye vifungu tofauti tofauti ambavyo OSHA walikuwa wanapita na kuvikagua. Kwa hiyo ukienda kuwekeza huko lazima ukumbane na hiyo tozo ya OSHA. Lakini sasa wameipunguza kutoka laki 5 mpaka laki 1.5. Na hiyo tunataka ile kuwekaweka petroli na mafuta kwenye vikopokopo ipungue, na Wizara ya Nishati imeanza mfumo na mkakati wa kutengeneza petrol station ndogo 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 kwa ajili ya usalama wa raia. Kwa hiyo na sisi tukitoa hii tozo, kwa hiyo tumetengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji kwa Watanzania wenyewe na hata kama kwa wageni, na tunaweza kuwa na petrol station ndogo ndogo kule vijijini ambazo ni salama na kuondoa hatari na viashiria vya hatarishi kwenye maeneo haya. Sasa ukizichukua hizi tozo zote ambazo OSHA wameziondoa, zina thamani ya fedha za Tanzania kama bilioni 50. Hiyo bilioni 50 ilikuwa inakuja OSHA. Lakini kwa sababu tozo hizi zimeondolewa, kwa hiyo bilioni 50 inabaki huko huko kwa wafanyabiashara, kwa wawekezaji, wanabaki nayo huko. Maana yake ni nini kwa serikali ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan? Bilioni 50 inapobaki kule, waajiri sasa watakuwa na uwezo wa kutengeneza miundombinu rahisi na wezeshi ya kuwalinda wafanyakazi katika swala zima la afya na usalama kwenye maeneo yao ya kazi. Kama nimesamehewa kutoa shilingi laki 5, ina maana nina uwezo wa kununua buti sasa, nina uwezo wa kununua overall, nina uwezo wa kununua miwani, nina uwezo wa kununua gloves, na wafanyakazi wangu wakawa wako salama.
Pamoja na kwamba sisi tuko hapa, lakini tumekuja pia kueleza katika hizi siku 100 ni nini taasisi ya OSHA imefanya katika kuitikia au kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Na kitu kikubwa tulichofanya, na kwenye hotuba zake nyingi mmesikia akisema kwamba anataka kuimarisha mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji. Na sisi OSHA ni taasisi wezeshi. Kwa hiyo tulichofanya sisi ni kufanya tathmini tena ndani, ni kero gani, ni tozo gani tena ambazo ni kero katika kuwezesha mazingira ya ufanyaji biashara, na tukaona kwamba kuna tozo 4 ambazo tukiziondoa zile tozo zitachochea uwekezaji na ukuaji wa uchumi na wafanyabiashara watapata ahueni. Lakini si hilo tu la kutoa tozo, hata usajili wetu umeongezeka. Katika hichi kipindi cha siku 100 tumeongeza usajili ambao umefika sasa hivi 3164. Sio kitu rahisi, lakini ni kwa sababu ya kuondoa hizi tozo sasa vivutio vinakuwa, yani wanavutiwa, wanakuja kujisajili zaidi. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa kwamba tukiendelea kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais tutaifikia hiyo ndoto, lakini Tanzania itakuwa sasa ni sehemu ambayo ni bora katika uwekezaji, na tutaondoka katika zile rankings za World Bank ambazo zinasema Tanzania ni nchi ya 191, nadhani na of course ilishapanda. Sasa tutaondoka na tutapanda zaidi kutoka katika hizo digit 3, labda tutakwenda katika digit 2, nadhani tutakuwa kwenye single digit. Kwa hiyo ndio nia yetu kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi, mchango wetu unakuwa katika kulinda wafanyakazi ili kuwe na tija zaidi bila kucompromise masuala ya usalama na afya mahala pa kazi. Kwa sababu tutambue kwamba wafanyakazi ndio nguvu kazi. Tunasema mazingira ya uwezeshaji, mazingira ya biashara, tujue kabisa kwamba wafanyakazi ndio wanaenda kufanya hizo kazi. Kwa hiyo tukiwa na wafanyakazi ambao ni wagonjwa, wafanyakazi ambao ni walemavu, wafanyakazi ambao wanapoteza maisha, bado mazingira ya ufanyaji biashara yatakuwa sio mazuri. Kwa hiyo hivi vitu vinakwenda concurrently kwamba tunapunguza tozo.
Lakini at the same time tunahakikisha kwamba nguvu kazi ya taifa inalindwa.
OSHA,